Naitwa Kaimu Abdi Mkeyenge, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la uwakala wa meli Tanzania, kwa kifupi TASAC. Tuko hapa leo katika viwanja vya Nane Nane hapa Mbeya ili kuweza kutoa elimu na kufahamisha umma juu ya majukumu ya msingi kabisa ya shirika la uwakala wa meli Tanzania, lakini pia vile vile kutoa elimu kwa viongozi ambao wameweza kupita. Tumeweza kuona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye naye ameweza kutembelea katika mabanda mbalimbali ya maonyesho haya hapa Mbeya leo. Lakini kikubwa haswa shirika la uwakala wa meli Tanzania linashiriki katika maonyesho haya katika kutoa elimu ili kuweza kujua kabisa kwamba ni wapi ambapo shirika linachangia mchango wa kuboresha uchumi, lakini pia vile vile na hali za maisha za Watanzania katika maeneo gani. Mkoa wa Mbeya ni mkoa wa kimkakati ambao unazalisha mazao mbalimbali yakiwemo mazao ya parachichi, lakini pia vile vile mazao mbalimbali kama mchele, maharagwe na nafaka zinginezo. Hivyo basi shirika la uwakala wa meli Tanzania kupitia jukumu lake kubwa la kuhakikisha kwamba udhibiti wa vyombo vya usafiri majini unakuwa unaendana na viwango vya kimataifa, shirika limejipanga kusaidia sekta hii ya uchukuzi kuweza kutoa huduma ambazo ni stahiki na huduma salama kwa kufanya ukaguzi mbalimbali wa vyombo ambavyo vinafanya usafirishaji wa abiria, lakini pia vile vile usafirishaji wa bidhaa zikiwemo hizo nafaka au mazao mbalimbali ambayo yanazalishwa hapa. Na kiufupi tu mkoa huu pia umepata bahati ya kuwa na ziwa Nyasa, lakini pia vile vile shirika hili lina ofisi ya kikanda hapa Mbeya, eneo la Kyela, na ofisi ile majukumu makubwa ni kufanya ukaguzi mbalimbali wa vyombo ambavyo vinafanya safari zake katika ziwa Nyasa. Na hapo tunaelewa kwamba kuna vyombo ambavyo vinapakia mizigo, kuna vyombo ambavyo vinapakia abiria ambao wanaweza kuvuka mpaka nchi za karibu hapo kama vile Malawi, lakini pia vile vile kufanya safari mbalimbali ambazo zinatembea ndani ya ziwa kutoka mahala pamoja hapa hapa Tanzania na kuelekea upande wa pili. Kwa hiyo niseme tu kwamba shirika lipo kuhakikisha usafiri wa maji unakuwa unaendana na viwango vya kimataifa ili tuweze kuepukana na ajali ambazo zinaweza kuzuilika. Tunahakikisha kwamba vyombo hivi ambavyo vitakuwa vinasafirisha bidhaa hizi mbalimbali, lakini pia zinavusha maabiria wetu vinakuwa salama muda wote. Na nitoe tu wito kwa kutumia fursa hii kwa wamiliki wote wa vyombo vya usafiri majini ambao wanamiliki vyombo hivi katika ziwa Nyasa kuzingatia masharti, kanuni na sheria mbalimbali na miongozo ya serikali ili kuweza kutunza vyombo hivi na kuweza kuwa na usafiri ambao ni salama katika ziwa letu.